Kwa Miriam Migomba bin Safari amezungumzia hasa kina mama na upande wa kina baba inakuwa
Haya, aende hapo.
Miriam.
Kwa upande wa kina baba kuna mara mbili. Kuna mtu ambaye ametoka kwao leo ana mke, nataka nimzungumzie huyu baba mwenye mke. Baba mwenye mke kuujua usafi wake ni mwanamke. Kwa sababu gani? Sisi wanawake ndo ambao tunapewa elimu ya kuweza kumweka mume. Mume anatakiwa aweje, mume anatakiwa avalishwe vipi. Lakini nirudi baada ya kukujibu, nirudi kuelezea swala la usafi kwa kina ama kwa wigo zaidi. Usafi ni kipengee ambacho kilichopo katika kujenga ndoa, kuboresha ndoa, kujenga mahaba bin mahabat, mushtakabaha wa mapenzi. Kipengele hiki ni adhimu, lakini watu wengi huwa hawakijui. Usafi unaanza kwenye kinywa. Kama unataka kulala usiku, lazima usafishe kinywa chako. Watu unakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni, vyakula vya aina vyote. Ukilala ukimtizama mume, ukimpumulia tu ile peke yake, anaweza akageuza kichwa. Wanawake wengi hawajui hicho kitu. Akaona huyu mke wangu mbona ananuka mdomo. Mwisho siku mbili tatu kamwambia shogangu, mume wangu nikimkaribia karibu huwa anageuka, kumbe hujui unanuka kinywa. Lakini kuna usafi ambao wa kinywa na idadavua usafi. Kuna usafi ambao wa kinywa wa kutoa lugha ambao ya kumpendeza la azizi, firigisi, nyonga, mkaliaini, mtengeneza mahaba bin mahabati. Lakini kuna baadhi ya wanawake hiki kitu hawana. Nazungumzia usafi, maana nimeanzia kwenye kinywa.